Esma bwana amekuja na jipya, anadai kwamba kuna wanawake wa mjini ambao wamekuwa wakimmendea mwanaume wake. Kwa hiyo anatoa onyo, anasema yani kwa huyu wa sasa hivi aliye naye chochote atafanya kwa ajili yake ili kuweza kumlinda. Kwa hiyo kama kuna watu wanatumia pesa zao, magari yao, sijui umaarufu wao kutaka kumpokonya wamuhonge mwanaume wake, aise wakae mbali, yani atakula nao sambamba, yani bampa to bampa. Na mwisho wa siku anasema atawadhalilisha na kwenye jamii watajulikana kwamba ni shangazi gani la mjini linamtaka bwana wake. Kupitia Insta story yake alikuja kuandika maneno fulani ambayo baadhi ya watu wanachukulia kama utoto, kwa sababu yani huwezi mwanamke ukaanza oh, sijui mwanaume wangu mnataka kumuiba, anaibiwaje wewe? Kupitia Insta story yake aliandika kwamba nimewaachia wanaume zenu wa mjini muendelee kupokezana kama siti za daladala. Nimeamua niwe na huyu wangu, hana mambo mengi, naye jamani mnamtaka. Maanti wenzangu kutwa kutoa high DM, mbona hamna hata huruma? Anasema kwamba ameamua yani kuachia wanaume wa mjini kama vile Petimani, alikuwa kila mtu anamtaka, sijui vibenteni benteni vingine. Unakumbuka kuna kipindi alikuwa na dates na mwanaume Baby J kutoka kule Zanzibar, ni msanii. Kule kipindi kasemekana na date na Uchebe sijui na nani, vitu kama hivyo. Kwa anasema yale yote ameyaacha, ameamua kukaa na huyu bwana Jembe, mtu ambaye hana mambo mengi. Lakini mbona na huyu wanamtaka? Anasema maanti wenzangu, mashangazi, kutwa kucha wanamtumia message DM, hi hi. Anasema hebu kuweni na huruma jamani, ndugu zangu waheshimiwa, hata huruma hamna. Hichi kiumbe kilichopo tumboni mnataka nikilee mwenyewe ama? Kwa hiyo Esma amethibitisha kwamba yeye ni mjamzito, wasimuibe mwanaume wake ili asije kuwa single mother, aweze kulea na baba wa mtoto. Hilo pia ametujuza kwamba yeye ni mjamzito. Akaendelea kuandika kwamba jamani, mtu mnadiliki kumtumia hadi pesa kwenye simu ya kazi, eti mnamuhonga, unapata wapi ujasiri kutuma pesa mtu humjui? Embu kuweni hata na huruma basi, simuende kwa Dula, ana majonzi. Na wewe Juma, DM kuto kwa bwana wangu sitaki mimi, mbona huchat na mimi kihivyo, mumkome. Anadai kwamba kuna baadhi ya watu wamefikia hatua ya kumtumia yule mwanaume pesa, wanamtumia hela kwenye simu yake ya kazi, wanamtaka, kwa hiyo hawamjui, lakini wanakuwa wanamtumia pesa. Akasema kwamba si waende hata kwa Dula, sasa hivi yuko single na majonzi anamilia za Elisa. Akamwambia Juma pia, Juma acha kujipeleka DM kwa bwana wangu, mbona mimi uchati na mimi kihivyo? Juma huwa inadaiwa ni mtu ambaye anaunganishaga wanawake na wanaume. Kwa mfano kama unamtaka mtu unampigia tu simu, Juma mimi namtaka yule kijana, hebu fanya mpango nimpate, au Juma mimi namtaka yule mwanamke. Kwa hiyo inaonekana hukute Juma pia anatumika kumweka karibu mwanaume wa Esma na wanawake baadhi. Mumkome, narudia, yani mumkome. Kama mnajifanya matajiri wa kuhonga, mtoe misaada kwa watoto yatima. Nimekaa kimya, naona mnataka kunipanda kichwani. Mkiona mtu ana mwanaume mnamtaka nyie kirahisi rahisi tu yani. Mimi niwaletee mwanaume mumchukue. Sasa mtakula kwa macho, afe kipa afe beki. DM yake iko kwenye mikono yangu, kila kitu nakiona. Sasa angaikieni mfyu. Esma jamani anadai kwamba yani yeye amemleta mwanaume mjini, nyie mnamtaka. Mmeona kwamba yuko na mwanaume wake, wanapendezana, wanashine nini, mmemtaka, mnaanza kumuhonga. Kama kweli mna pesa za kuhonga, nendeni mkapeleke misaada kwa watoto yatima, ndicho ambacho amekisema. Na amedai kwamba DM yake anayo yeye. Message ambazo wanawake mashangazi wa mjini wanatuma zote anaziona. Afe kipa afe beki, kitaeleweka. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanamsarandia bwana wa Esma, jamani, Esma amesema habari yenu anayo, yani muda wowote atawaripua. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba ni sahihi kwa mwanamke ambaye ana watoto wakubwa kama vile wanaona kwenye mitandao kuweza kuandika mambo kama haya mtandaoni akimlilia au akimgombea mwanaume wake? Tupe mtazamo wako katika hili, unalionaje hili kwa upande wako? Acha komenti yako sehemu ya comment, lakini ujue tu kwamba Esma ametujuza kwamba yeye ni mjamzito, muda wowote tutarajie atajifungua.